Siasa zetu zote ukiziweka pembeni, mahali ambapo kumemtesa Yanga kwenye mechi kama ya jana ni mahali ambako Feisal Salum anacheza, lakini kwa sababu timu imefika fainali na haikuwa na Feisal Salum, kwa hiyo it becomes easy.
Uchambuzi wa Oscar Oscar mara baada ya Yanga kupoteza kwa magoli 2-1 dhidi ya USM ALGER fainali ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo imechezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Oscar Oscar anadai katika mchezo huo anaona Yanga inamisi uwepo wa mchezaji Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa. Oscar Oscar pia ameongeza kwa kuachana mashabiki wa Yanga ambao wanadai kwamba pengo la Feitoto limezibika, ndio maana wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Oscar Oscar amelikataa swala hilo na kusema kwamba Feitoto bado pengo lake limo katika mchezo wa jana umethibitika, maana Yanga amepoteza magoli 2-1 na alikuwa anatakiwa mchezaji mbunifu kama Feitoto. Lakini siasa za mpira zimetufikisha hapa tulipo, na kwa hivi sasa Feitoto yupo nje ya uwanja akiwa anashughulikia kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, na kwa sasa hivi ameomba Watanzania wamchangie ili aweze kwenda kwenye mahakama ya kimichezo yaani CAS ili apate haki yake. Je, una mtazamo gani kwa hiki alichokizungumza Oscar Oscar kwamba pengo la Feitoto limeonekana kwenye mchezo wa Yanga na USM ALGER ambao umemalizika kwa Yanga kupoteza kwa magoli 2-1, huku tukiwa tunasubiria fainali ya pili ambayo itachezwa Algeria? Je, ni kweli?